Niaje guys, na hope mko fiti mazee. Ni rainy season, I hope you're keeping warm, I hope you're keeping safe. Yes, weather for two. Kama uko peke yako mazee, hey, sana ndakusaidia juu hata serikali haiwezi kusaidia cause you had all that time ya kutafuta mtu, unaona? Sasa hii weather for two ingekuwa ina make sense. But sasa hii uko hapo unalala peke yako, umeweka unalala kama panga, umeweka mikono hapo katikati. Wacha iwe funzo kwako na kwa watu wengine man. We kazi yako tu ni kushare vitu mbaya mbaya kuhusu mapenzi, love, sijui nini kwa kina ndoa. Nani sasa yako peke yake? Guess who? It's you. Anyway guys, in this rainy season mazee, make sure una keep warm. Make sure mazee uko kwa keja aingizi maji na dirisha guys. Make sure mazee uko area mazee, kama uko area ina flood, make sure man uko ridho, uko macho, otherwise na pia msilale uchi juu unaweza pata sasa maji inaingia, watu wanatoka mbio na wewe uko hapo kenui. So make sure pia unapiga gwanda yako nguo vaa, lala hata na jacket ikiwezekana, especially kama uko peke yako. Ndio ukisikia plot watu wanatoka mbio, buda unaishia, unatoka mbio, unafuatwa hapo hivyo na masufuria zako za omena zimefloat hapo juu ya maji. Anyway, hii si point. Point ni nimeweza kuongea kama Sabato, sauti ya ground. So guys, kuna hii story imekuwa ikitrend for the longest time. I think we are now going to the second month. Hii vita ya Majembe na Mbavu Destroyer. Mazee imetake Kenya by storm. Kila mtu ako excited about it. Sponsors wako on board. I think kila mtu sahii Majembe na huyo Mbavu wamepata trainers. Nimeona Majembe mazee ako pale training very professional. Lakini guys, mi hii vita mi hii kitu inanipea anxiety, inanipea kawasiwasi kiasi. Na kuna kitu DNA amesema, amebonga hapo kwa internet nini na imeconfirm what my fear was. Hebu oneni hii video alafu sasa ndio tuchambue kitu vizuri. Watcheni hiyo video ya DNA.
The power of life and death is in the tongue. Hizi vitu mnaweka kwa mziki bro, ati juu ni prop mnaona tu ni mchezo. You say the power of life and death is in the tongue. You guys are putting death and violence in the music. You are calling death and violence. Wacha niwashow vile itaenda. I hope I'm wrong, God forbid. History ya East West mmeiwasha tena. I know nobody was planning on that, but sasa ndio hii. Alafu fan sugu ama mafan sugu wa pande moja waende wafanye kitu mbaya kwa hiyo pande ingine, alafu ipite kiwango, mtu aumie sana ama mtu amanyuri. Next, corporate waondokee, first pake ipotee. Sawa. Venue owners pia wataanza kusema say wakikuja sasa ni blunder because hapa sasa ni manoma zinatokea ama zinaweza tokea. So first pake ipotee. Street beef iendelee kuwa kubwa, East West, East West, East West. The more mna claim violence and death kwa mziki, whether ni vitu mnaweka kwa songs ama ni words mnaweka kwa songs, bro, mnaita hiyo spirit.
So guys, hii vita ya Majembe na Mbavu Destroyer ina attract a certain kind of audience. Remember, when you're curating an event, you're also curating it for a certain audience. Unachekigi what? Blankets and Wine. Kuna tu crowd hautapata huko. Kuna tu crowd hautapata huko. Kuna tu mabadis, eh? Show za kina za Kodong Klan. Kuna tu a certain audience utapata huko, unaona? Haya, what else? Kuna event gani ingine? Event za reggae, kuna tu a certain audience utapata tu huko. Na hizi audience zinakuanga na behavior totally different. Soulfest iko tu na audience yake. Alafu pia the type of audience yenye inakuja kwa event yako pia inakuwa ina depend on the nini, the entrance fee una charge, unaona?
Kama una charge kama Sauti Sol, I think 2K kwenda juu, kuna tu a certain group of people in a certain tax bracket utapata huko. Basi sasa tukuje kwa story na Majembe na Mbavu Destroyer, na hapa ndio mimi sasa worry yangu iko. Cause mi venye hii stuff yote ilitokea nilikuwa zile za juu mi napendanga boxing. Mi mazee, mi nimekuwa msee napenda reso kutoka kitambo. Boy wangu alikuwa tu Rey Mysterio na nilisikia ngali dedi manze, rest in peace. Undertaker sikuwa na mpenda cause manze alikuwa tu ananipea uoga. Niko mtu hii, by the way, kwa watu tuko naamini wrestling ni ukweli. So Undertaker ati sijui stima zinazimwa, unasikia kale ka sound kong, anatokea sijui. Nyinyi mnashukia tu ati ametokea kwa kaburi, ametokea kwa stage guys. So mi mazee, mi ni msee nafuatilia boxing, eh? So hii story ya Majembe na nini mazee nilikuwa so psyched up mazee, naambia Obinna mazee si atoe tickets na location. Akatoa location na tickets guys. But sasa nikakaa chini nikafikiria, guy, sijaienda kuona football za Kenya cause kuna kuwaga na vita na ina attracting a certain crowd. Majembe and Mbavu Destroyer have one thing in common. Wote wanatoka ghetto. Meaning majority of the people wenye wanawasupport mabeshe zao, they are ghetto people. And I am not saying this ati kuweka watu wa ghetto chini, no. There are so many people in ghetto. Mimi I've been in ghetto most of my life. But kuna tu some kind of mentality na kwangu uko ghetto, some kind of scarcity mentality na kwangu uko ghetto yenye sasa when you see a group of people gathered, we huoni tu crowd, we unaona business, we unaona tu masimu, unaona tu do kuchai watu. Na hii ndio kitu mazee mimi inanipea uoga. Na hii ni challenge ni mazee ningependa kuwekea Obinna. Obinna mazee, event sijui utaorganize aje, but event inataka very tight security. Remember hasa wanakuja hiyo event ni hasa wenye bado wanakuanga tao maandamano guys. Goons wako hapo ndani. Juzi hii ndio mambo yao. Goons hobby zao ni hizo. Movie za DJ Afro, vita. Wewe umesikia hata slang zenye hasa wanatumia, weka mawe, weka mawe. And kuna possibility kama tuseme maybe tuseme una charge, tuseme entrance una charge 1000 kwenda juu. Kuna possibility this group of people kutoka ghetto haitaweza ku afford this money, and what will they do? Lazima wakuja wa support maboy wao. So inamaanisha nini? Kuna possibility wataoccupy hiyo event. So Obinna manze, karada, make sure hii event ina happen April. Make sure by now, from now mpaka the end of March, una make sure una plan venye kitu ita work out bila violence yoyote. Alafu sasa tena hii kitu imekuja imeharibiwa na hii beef ya Toxic Lyrikali na Buruklyn Boyz. Remember, majority of people wenye wanasikiza hizi muziki za kina Toxic na nini wanatoka hizi mamitatu. Okay, acha niachane na Buruklyn Boyz ama mababi kiasi. But mafans wa Lyrikali wanatoka hizi mageto na hasa ndio watakuja hiyo event bado. Na watakuja, hao wamekuja mboka. Mimi hii stuff inanishtua na by then nimekaa chini nika decide niaje ami siendi hiyo kitu. The same way sijai enda kuona even one football match ya Kenya. Ndio the same way sioni nikienda event. But me, I'm very happy that the two people mazee out of nowhere they've made it and they're like building something for themselves. Kwanza Mbavu Destroyer is a very good marketer. Basi sasa hii jamaa ndiye ana trend na weka mawe. Hadi Oburu wako kwa hiyo challenge. Mimi sijui tutafika, yani tutafika, sijui kama tutaifika ile level yenye sasa we can just go to events. Alafu tena majority ya wase watakuja huku ni maboys. Sijui kama kuna mademu watakuja. Sijaona hata mademu, sijui kama wanajua kama kuna hii hata history na Mbavu Destroyer and whatever. But ebu imagine mademu akikuja, security yao mademu itakuwa offered na nani surely? Huku hivi manze tunataka huko Obinna manze ya beef up security mbaya. Hii kitu manze kwa Kasarani. Kasarani iko surrounded na ghettos. La Kisama, Mathare guys, tunaongelea hiyo. Bangu. Kiamaiko ndio hiyo iko tu hapo karibu. Aya, Mwiki, Gedhu. Obinna sijui utaplan aje hii kitu, but ni sijui watu mnafikiria aje, but we. Alafu sasa hii beef ya kina Toxic ikiende, unajua ndio inaendelea tu ikikuwa mbaya, inaendelea tu ikikuwa mbaya. Wasa wameanza hadi kupigana huko hivyo Kiamaiko, uliona hadi Toxic sijui anapigwa and whatever. Venye tu DNA anasema hii kitu inaanzanga tu pole pole. Mnapiga boy wa West, mnamuumiza boy wa West, maboy wa West wanakuja ku revenge, wanapiga sijui nini nini and so on and so forth, mpaka kuna msee atadedi, and then inakuwa very serious. Na wanaileta hadi kwa my events guys, wanaileta hadi kwa my events. Events kama sasa hii akina Mbavu Destroyer, watu wamekuja kutafutana, wewe ni wa wapi? Wewe ni wa East. Shapigwa blow yangu kuko chini. Mazee, mbona hawakupata mentorship bana? But pia hawataki kusikia. Crushal Bars update ya wiki msee. Yeah, subscribe to the channel mazee. Si unajua tu nawapea content genje, alafu mimi naitwa Crushal. Na ukipenda pia unaweza niita mwizi juu mimi nawaibianga time bila hata nyinyi kujua. Adios.